Okay, kwa majina langu naitwa Bernard Kipkorir Langat. I'm the stage ya Ketarwe. Sisi watu wa bodaboda, watu wa magari ndio wanaanza kutuletea nini shida. Ndio akitulaumu sisi hatujui kuendesha bodaboda zetu. Na haswa watu wengi wa bodaboda washaenda driving lessons na wanaendesha vizuri, wanajifaa vizuri. But hawa watu wa magari sometimes akipata mtu wa bodaboda barabarani ndio chukua sababu yeye anataka aende kwa speed, ndio anataka atoe mtu wa bodaboda barabarani. Sasa anapigia honi, unapata mtu wa bodaboda ameanguka na anawacha tu hapo hapo. Sasa hiyo ndio kisirani inatokaka kwa watu wa boda, ndio anaanza kufukuza magari. But kusema ukweli, sisi ni watu waungwana, sisi hatuna nini yoyote na watu wa magari matatu, wafanya kazi yao. Wakiona mtu wa pikipiki akienda kwa barabara, ampe respect juu hata yeye anabeba abiria, watu wengi wako kwa pikipiki na wanataka wa survive. So hiyo ndio jukumu tu ambayo ningeomba tu serikali atupe bumps. Juu hizi magari akitoka mbio hataki kupunguza speed. Especially hapa Imarisha unapata watu wengine wakiingia hiyo njia ya Kapset wanagongwa juu ya bumps ambayo hakuna huku na magari anataka asonge mbio. So atuwekee bumps moja hapo Imarisha na atusaidie moja huku stage ya Getarwe. Huko tuko na shida mingi sana.
Mimi naitwa Enoch Kipto, mwendeshaji wa bodaboda. Nafanya njia ya Litein na Kapset. We want to distance ourselves from the acts that happened at Nairobi, ambapo kuna mwanamke alipigwa mawe na watu wanaojulikana ni watu wa bodaboda. We want to distance ourselves from the acts and then we demand for the release of those they claim to be riders of bodaboda which they are not. Unajua kuna watu wengi walihusika kwenye hizo vitendo na sio waendeshaji wa bodaboda. Kama kuna mtu mwenye alifanya makosa, ingebidi sheria ichukuliwe na wapelekwe ndani na haki ionekane. Kwa huyo mwanamke mwenye alipigwa mawe, inasemekana alikuwa amekunywa pombe, na tunajua kwa sheria inasema to not drink and drive. So I'm urging all the riders, makosa yote ikifanyika wasichukue sheria kwa mikononi mwao. They should report any matter to the police and then we embrace teamwork. We are also requesting the county government of Kericho to put pumps along Imarisha Road so that when other riders are plunging, the other vehicles can pave way for the riders.
Majina ni Vincent Mutai kutoka Chelilis. So mimi nataka kumwambia watu wa gari lazima wafuate sheria kwa barabara. Sasa watu wa gari wanataka kufanya overtake. Sasa kaonaka watu wa bodaboda akaflash taa akaingia kando. Sasa hii watu wa gari kuna madharau mingi. So mimi nataka kumwambia hiyo lazima afuate sheria bwana. Hata watu wa bodaboda kuna sheria kupita barabara. So mimi nataka kumwambia in serikali lazima